Tarehe 13 ya mwezi wa 9 miaka kadhaa iliyopita ni siku aliyozaliwa Ommy Dimpoz. Kwa hiyo Jumapili hii anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kupitia Instagram, Ommy Dimpoz ameshare story inayohusisha kipindi ambacho alikuwa ameugua na akafanyiwa upasuaji mkubwa huko nchini Ujerumani. Ameshare kwa kuweka video ikimuonesha akiwa hospitali baada ya kufanyiwa upasuaji huo. Na katika caption Ommy ameandika, "Namshukuru Mungu kwa kunifikisha leo tena tarehe 13 mwezi wa 9, kwani ni siku yangu ya kuzaliwa, lakini kuna kisa kimoja kilinitokea mwaka jana, nataka niwahadithie. Kilitokea kipindi nipo kwenye safari yangu ya matibabu baada ya kufanyiwa operation mbili kubwa, ile ya kwanza South Africa na ile ya pili Ujerumani. Mungu akajalia nikapata afya tena mpaka nikaanza kurudi kwenye shughuli zangu za kawaida, nikatoa mpaka nyimbo ya Ni Wewe na zingine. Sasa ukafika muda natakiwa kurudi tena Ujerumani hospitali kwenda kuchekiwa tena hali yangu inaendeleaje. Nilipofika Ujerumani nikaanza vipimo na majibu yakaja mazuri, so daktari akaniruhusu nirudi nyumbani Tanzania, japo kuna kipimo kimoja kilikuwa bado majibu hayajarudi, ila daktari wangu akaniambia atanitumia majibu kwa email. Kwa hiyo hakuna haja kusubiri. Basi nikafurahi sana, nikajiandaa na safari ya kurudi nyumbani, kwani pia nilikuwa narudi ili nijipange na safari ya kwenda Saudi Arabia. Umra ni ibada ya Waislamu inafanyika Maka. Sasa wakati nipo airport, limebaki kama lisali moja kupanda ndege, ghafla nikapigiwa simu na daktari wangu akiniomba nisiondoke kwani kuna dharura imetokea. Nikashtuka sana, ikabidi ni cancel ticket, nikapanda taxi kurudi hospitali. Kufika daktari akaniambia majibu ya vipimo yaliyobaki yamekuja, inaonekana kuna dalili sio nzuri kwenye mapafu yako, so itabidi ubaki kwa mwezi mmoja, maana isije kuwa ni kansa, japo hatuna uhakika. Basi nikaishiwa nguvu, nikasema Mungu wangu, yaani kuumwa kote huku takriban miaka miwili, bado tena kuna mambo ya kansa. Kiukweli nilikata tamaa. Sasa nikamuuliza daktari vipimo vitagharimu kiasi gani? Akaniambia lazima nifanyie operesheni ndogo ili waweze kutoa kinyama kwenye mapafu yangu kwa ajili ya kupima kujua tatizo kwa kina, yani biopsy. Kwa hiyo itabidi nilazwe kama kwa wiki mbili, so gharama yake itakuwa euro 25,000 sawa na milioni 68 za Tanzania. Nikashtuka sana kusikia hizo gharama, nikamwambia daktari wangu kiukweli hizo pesa ni nyingi sana, maana nilienda kwa ajili ya checkups, so sikujua kama ingetokea swala la kulaza tena, japo nilitamani kujua nina tatizo gani. Akaniuliza sasa tunafanyaje? Nikamwambia acha nirudi Afrika nikajipange then nitarudi. Akaniambia siwezi kukuruhusu maana lisije kuwa ni tatizo kubwa, inabidi nijue. Akaniambia nimsubiri kwa dakika chache nje ya ofisi yake. Baada ya muda kidogo akaniita huku akiniangalia kwa huruma, akasema nimejadiliana na timu yangu, tumeamua kukufanyia matibabu bure. Nikashtuka sana, sikuamini, maana sikuwa na bima ya afya, halafu ni ngumu sana kutibiwa bure. Basi kesho yake nikafanyiwa tena ile operesheni, nikalazwa kwa zaidi ya wiki nikisubiri majibu kama ni kansa au la. Nikawa kila muda naingia Google kuangalia kansa mapafu, athari zake. Nikazidi kukata tamaa, nikajua safari hii sitoboi. Basi siku moja wakaja madaktari kama 10 wameniletea majibu. Nikashtuka sana, nikajua tayari, lakini kwa bahati nzuri wakaniambia majibu yamekuja, sio kansa, ila kuna bakteria wameona, hivyo kuna dawa watanipa niwe natumia. Nikapiga goti na kumshukuru Mungu, then nikaruhusiwa. Sasa kurudi Afrika, mara wakati najipanga na safari, nikapata simu kutoka kwa Victor Wanyama ambaye tulikuwa tunawasiliana mara kwa mara, akinijulia hali. Akaniambia kama majibu yamekuwa poa, basi njoo Madrid uje ucheki mechi yetu ya fainali ya UEFA. Walikuwa wanacheza Tottenham na Liverpool. Da, nikafurahi sana, nikachukua ndege mpaka Madrid, maana ilikuwa ni lisali moja kutokea Ujerumani. Nilipofika familia yake ikanipokea, tukajiandaa kwenda uwanjani. Tulipofika uwanjani kuna mashabiki wengi walikuja hawana tiketi, zilikuwa ni adimu sana. Basi kuna mzungu mmoja akasema anataka tiketi na yuko tayari kutoa pound 10,000 sawa na milioni 30 ya kibongo. Nikawaza sana, je, nilambe kibunda niuze yangu Victor nione Mswahili, ama nitimize ndoto ya kuangalia fainali kubwa kama UEFA?
Basi nikapiga moyo konde nikaenda kuangalia mechi. Kwa bahati mbaya kina Victor akafungwa. Victor Wanyama alivyojua kama nilikataa kuuza tiketi akanicheka sana na kuniita fala. Happy birthday to me. Well, amemalizia kwa kichekesho kidogo, lakini kikweli story hii ni inayogusa mno kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa katika wasiwasi mkubwa sana wa namna ambavyo angeweza kupona katika hili, kwa sababu kabla hapo anasema alikuwa amekaa kwa kipindi cha miaka 2, operation ya kwanza ya South Africa, baadaye mambo yakawa magumu tena akaenda kufanyiwa operation 2 Ujerumani, na hiyo baada ya kwenda kufanyiwa check up akaambiwa inabidi wamegundua kuna tatizo kwenye mapafu, inabidi wafanye check up, na huwezi kupima mapafu mpaka wakufanyia upasuaji wakate kinyama kidogo katika sehemu hiyo ili waweze kufanya uchunguzi, au sio? Na ndo hivyo gharama zake milioni 68. Milioni 68 sio hela ndogo ujue, na ukizingatia kwamba hakuwa anafanya muziki, hajaingiza fedha yoyote kwa kipindi kirefu sana, takriban miaka 2. Kwa hiyo kwake kwa kweli pesa ambayo alikuwa amekwisha itumia ilikuwa ni nyingi sana, na hivyo ilikuwa ni lazima impe wasiwasi. Lakini ndio hivyo kikweli, Ommy Dimpoz sasa hivi Mungu amemjalia, bila shaka ataendelea kumjalia zaidi na afya yake iendelee kuwa hivyo hivyo vizuri, aweze kupona kabisa, kwa sababu kipindi kile alipokuwa anaugua alikuwa ameugua vibaya sana. Bila shaka uliona vile vile video, mapicha alizowahi kuziweka huko nyuma zilizokuwa naonesha alivyofanyiwa upasuaji, alivyokuwa amelazwa, mashine alizokuwa amewekewa kutokana na upasuaji huo. So nasi hapa SNS tuchukue fursa hii kusema happy birthday Ommy Dimpoz. Mungu akubariki sana na uendelee kuwa na afya kama hii ulionayo kwa sasa. Nakumbuka kwamba anajiandaa kuachia albamu yake, amekuwa akisema mara kwa mara hivi siku za hivi karibuni. So tunaisubiria kwa hamu pia albamu ya Ommy Dimpoz. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.